Mtazamaji wa Laxy TV, nikukumbushe tu hapo jana Simba Sports Club wamemtambulisha mwalimu wao mpya akifahamika kama jina la Zoran Maki. Laxy TV tumeamua kutafuta details kwa undani zaidi, kuwatafuta wachambuzi wakubwa wa taifa hili kutueleza juu ya mwalimu huyu kwamba anawafaa Simba, rekodi yake ikoje na nini anacho special ambacho ataweza kukiweka kwenye klabu ya Simba. Mimi ni Hussein Mchomvu, nyuma ya kamera ni Daisy. Hii ni Laxy TV, subscribe. Niko na Privadinho, tazungumza naye mengi sana. Karibu brother, mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko salama.
Wazima nyumbani?
Alhamdulillah.
Bana, jana Simba amemtambulisha Zoran Maki kama mkufunzi wao wa mpya kwenye msimu unaofuata, msimu 2022 2023. Kwako binafsi unamchukuliaje mwalimu huyo, uwezo wake, na utupe kidogo historia yake alipotokea na mafanikio ambayo anayo?
Nisio mnafiki, nimemfahamu baada ya kutambulishwa na Simba. Lakini ukifuatilia CV yake anaonekana ni kocha mwenye mafanikio kwa kiasi chake, si sana lakini si haba. Kwa maana ya kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Primeiro de Agosto, lakini kubwa zaidi ni kitendo cha kuwapa Kabuscorp ubingwa wa ligi kuu Angola, ubingwa ambao klabu hiyo haikuwahi kuunyakua kabisa. Yani ndo for the first time na ndo for the last time mpaka sasa hivi. Yani hiyo timu ilibeba ubingwa huo na haikuwahi kubeba tena, na ikiwa klabu yake ya kwanza kufundisha ndani ya Afrika akiwa ametokea Ureno. Kwa hiyo unaweza ukaona alichokifanya ni credit kubwa kwa kuweza kuipa timu ndogo ubingwa, na mpaka leo hii klabu ya Kabuscorp haijawahi kubeba ubingwa. Lakini Primeiro de Agosto anatolewa na Esperance de Tunis katika hatua nusu finali ligi ya mabingwa ya akiwa kocha katika mechi ambayo ileta mvutano mkubwa sana. Utakumbuka hata mwamuzi Janny Sikazwe alifungiwa kwa kuonekana kwamba alihusika kwenye kuwahujumu Primeiro de Agosto kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Ameenda Algeria, CR Belouizdad amebeba ubingwa. Bahrain akiwa na Al Ahly amebeba pia ubingwa wa Bahrain Cup. Wydad hakufanya vizuri sana, lakini kwa sababu ukizungumzia Wydad robo finali kwa sio mafanikio ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo siwezi kuconsider kama alikuwa succeeded sana pale. Lakini always mimi huwa nasema kocha uzuri wake ni sawa na mwanamke tu. Anaweza akawa mzuri kwa mwenzio, lakini wewe ukashindwa kumhudumia ambavyo anapaswa kuwa. Kwa hiyo unaweza ukapambana kutafuta mwanamke mzuri lakini ukashindwa kumhudumia. Kwa kimsingi ni namna gani ambavyo Simba wataweza kumhudumia. Shida kubwa soka la Afrika, vilabu vyetu huwa asilimia kubwa naweza nikasema vinakuwa na shida ya miradi yao ni nini. Yaani vingi vinatafuta mafanikio si maendeleo. Kwa maana kwamba ndani ya msimu mmoja nataka success, yani kwa mfano wao tayari wana mradi wao. Unapokuja kocha mpya wao wanataka tu uingie kwenye mfumo wao, utengeneze ambacho wanakitaka wao, sio wewe utengeneze unachokitaka wewe. Kwa mfano makocha ambao nimeona wakipata nafasi ya kutengeneza miradi yao kwa bara la Afrika ni wachache sana, kwa ambao nawafahamu. Namzungumzia mtu kama Pitso Mosimane, tokea alipokuwa SuperSport akaenda Mamelodi, akatengeneza aina ya timu yake, akatengeneza structure yake anayoitaka. Ndio maana alivyokwenda klabu kama Ahli. Klabu ya Ahli ni klabu ambayo tayari wao wana mradi. Ukija kocha wewe unaingia kwenye mfumo wao, yani wewe ndio unapaswa uwasikilize wao wanataka nini. That's why Pitso alivyotaka kutengeneza legacy yake kama alivyotengeneza Mamelodi alishindwa, kwa sababu muda ule anamleta Walter Bwalya, wale wanamwambia sisi tuna Marwan Hussein, sisi tuna Sherif. Alivyomleta Luis Miquissone akamwambia sisi tuna Hamdi Fathi. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wenyewe walikuwa kimchallenge. Akaleta soka lake la kukimbia, akamchukua mtu kama Percy Tau kwa sababu anaamini katika kasi zaidi. Waarabu akamwambia tuna soka letu la kutengeneza pattern kuanzia chini. Wakawa wanamkosoa sana, ndio maana tumeona dakika za mwisho ameamua kuondoka. Hajaondoka kwa sababu ameshindwa, ameondoka kwa sababu hayuko tayari kuishi kwenye mradi wa watu. Kocha mwingine ambaye niliona pia ambaye ana mradi ni Florent Ibenge. Alivyobeba AS Vita, alivyoitengeneza AS Vita, ni mtu ambao unaona kama namna. Lakini makocha wengine waliobaki wote, naweza nikatumia lugha ni kama wanachukuliwa kama mahouse girl ama house boy. Njoo kwenye nyumba yangu, sahani, vijiko, kila kitu utavikuta. Wewe huwezi kununua chochote, huwezi kuagiza chochote. Nyumba yangu utaifuata namna ambavyo mimi nataka. Sasa hata kwa Simba nadhani ni klabu ya namna hiyo. Ni klabu ambayo ukitazama kwa hivi karibuni imetimua makocha wengi lakini wana success. Maanake wao tayari wana mradi wao, wanautengeneza wao, wana kitu chao wao, wachezaji wanasajili wao, DNA wanayo wao, philosophy ya timu wanayo wao. Kwa hiyo ukija kocha wewe namna gani ya kuweza kuendana na ile kasi. Kwa hiyo nadhani anachopaswa kufanya kocha anayekuja huyu mpya Ni kujua kwamba mradi uko tayari Simba. Anachopaswa kukifanya ni kuendana na ule mradi. Akishindwa basi ndo mara nyingi unaona kocha amalizi mwaka anaondoka.
Why mwaka mmoja, na unafikiri mwaka mmoja unaweza kutosha kocha kudeliver kile ambacho anacho?
Hawajataka kuchukua riski sana naona Simba. Na ukiangalia kocha ambaye ametoka Wydad, obviously ni kocha mkubwa na atataka hela nyingi. Asipoendana na DNA yako unafanyaje? Unataka kuvunja mkataba. Una mkataba wa muda gani? Utamlipa shilingi ngapi? Nadhani inaweza ikawa ndo consideration imeanzia hapo, kwamba anaweza kawa ni heavyweight coach ambaye mshahara wake inawezekana ni mkubwa, demand zake, bonuses, terms of contracts zikawa kubwa, lakini pia na nyie mmemwekea demand kubwa, hamjampa space ya kwamba bana tutakupa miaka 2 tengeneza project, mwaka mmoja tutakufanyia summations, tusipoona una succeed tunakuvunjia mkataba. Kwa hiyo nadhani shida kubwa ipo, nahisi ni kwenye eneo la terms za mikataba. Wakati tunataka kuachana na wewe, kutakuwa na urahisi wa kukuacha au utatuumiza kichwa sisi namna gani ya kuweza kuvunja mkataba?
Shortly, ni kocha ambaye anawafaa Simba kwa wakati huu au mgumu waliokuwa nao, au ni kocha ambao hawafai, au ni 50-50 situation?
Sina shida na kocha alikuja. Nina shida na mradi ambao uko Simba. Simba wana mradi gani wa kumleta kocha na kumpa mwaka mmoja aweze kusucceed? Hapo ndo shida nayoanza. Ni mimi shida yangu mimi si aliyemleta. Shida Simba wana mradi gani ambapo kocha anaweza kaja akasucceed na ule mradi. For me, wanapaswa kukaa chini na kutengeneza mradi wao mpya. Mradi wa miaka 4 ule ulishaondoka. DNA ya timu popote duniani ina last for 5 years mara nyingi. Yaani kizazi kikianza unakihesabia miaka 5 walivyoanza kina Manula mpaka hivi sasa. Unahitaji kufanya reshuffling. Ni kama gari tutabadilisha oil. Kuna kipindi utafika utabidi ubadilishe oil. Nafikiri kwa maoni yangu mimi Simba sasa inabidi ianze kufanya mabadiliko ya kikosi. Too bad inaweza ikapelekwa ile pressure Yanga inaweza ikawaathiri, lakini wanapaswa kupambana na sahani yao, sufuria wanaopikia wao ndio wanapaswa kudili nao. Wasisikilize harufu inatoka kwa jirani, kwa sababu unaweza ukavutiwa na harufu ya jirani ukataka kupika kama yeye, mwisho siku ukaunguza. Kwa nadhani Simba wanapaswa kuangalia kikosi chao, wana wachezaji wangapi ambao umri umekwenda, wana wachezaji wangapi ambao viwango vimepungua, wana wachezaji wangapi ambao ni vijana wabidi kuwa introduced na kupewa muda zaidi wa kukua. Nadhani baada ya hapo sasa tunaweza tukazungumza kumuongelea kocha. Itakuwa ni kumuonea tu kocha tukianza kumjadili ikiwa tunaiona project ya Simba imekwama msimu uliopita, wanahitaji kuwa na project nyingine mpya. Msimu uliopita baada ya game 20 Simba wana goli 54 kama sikosei. Lakini msimu huu Simba goli 54 amezitafuta sana. Why? Kwa sababu katika safu yao ya ushambuliaji kuna changamoto. Kumekuwa na introducing ya new players, kina Kanute, kina Sako, kina Peter Banda, wanapaswa kupewa muda. Kwanza ni wageni katika ligi ya Tanzania. Second, wanaikuta timu ambayo inaanza kujitengeneza upya. Hawajaikuta timu ambayo ipo kwenye flowing. Unajua Miquissone alikuja akikuta Simba kwenye flowing naye akaflow nayo. Kwa hata ungemleta Miquissone sasa hivi akikuta Simba ina struggle, bado naye anaweza akastruggle sababu atahitaji timu ambayo ipo kwenye matokeo sahihi mazuri. Kwa nafikiri Simba kabla kumfikiria kocha, project yao kwanza.
Kwa mujibu wa kanuni mpya za Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu unaofuata kwenye kombe la Community Shield, mchezo wa kufungua ligi, kama Yanga akifanikiwa kuchukua kombe la FA anakwenda kukutana na Simba Sports Club. Hii imeleta mgongano mkubwa sana kwa wadau wengi wa michezo. Kwako ni sawa au ni anayecheza naye final ya FA Coastal Union angetoka kucheza Community Shield?
Na hii kanuni ilikuwepo nadhani kwa sababu tu watu hatuna utamaduni wa kusoma. Ni kanuni yatokea msimu huu ulivyoanza, kanuni ilikuwepo wazi kwamba msimu huu ukiisha, msimu unaokuja anayeweza kucheza finali ya Community Shield ni bingwa au nafasi ya pili. Umeelewa concept yangu? Aidha awe bingwa wa ligi ama bingwa wa FA au nafasi ya pili kwenye ligi. Mabadiliko haya yalifanyika nadhani tokea msimu uliopita. Basi kwa sababu hivi sasa watu wameanza kufikiria tutaanza kucheza na nani, na kwa hiyo nadhani ile pressure ya nanili, yani sana umesikia harufu ya pilau alafu unaanza kuuliza hivi ni kwa nani anapika, lakini mwisho wa siku unajua kwa ni kabisa pilau haijapikwa. Kwa nafikiri cha msingi ni watu tuna utamaduni wa kusoma zile kanuni. Ni kanuni ambayo ipo tokea msimu uliopita, ilikuwepo, ime last kwa zaidi ya miezi 8. Basi kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye hiyo mechi, pressure imeanza kuwa kubwa. Coast akibeba ubingwa watarudiana na Yanga. Asipobeba ubingwa manake ni finali ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje, na naamini atakayestahili atacheza. Yeah.
Msimu unakwenda kutamatika leo kwa takriban mechi 8 kupigwa kwa wakati mmoja. Leo tunakwenda kufunga dirisha la 21 22. Kwako msimu huu umekuwaje wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwa muda mrefu sana nimeona ligi ngumu sana. Nimeona ligi ngumu. Na ukitaka kujua ligi ngumu, mchezaji anafunga magoli 10 na magoli 10 lakini nchi nzima inamwimba. Namzungumzia Fiston Mayele. Yaani maana yake ni kwamba goli moja la msimu huu linaweza likawa na thamani ya magoli mawili. Yaani msimu huu umekuwa ni mgumu mno, yani kufunga magoli. Timu zimekuwa zina ubishi wa hali ya juu kwa msimu huu. Mbeya msimu huu vigogo Simba na Yanga wameacha alama, si ndio? Simba kaacha alama 3 dhidi ya Prisons, Yanga kaacha alama 1 dhidi ya Mbeya City. Simba kaacha alama 3 dhidi ya Mbeya City. Kwa lugha rahisi ni msimu mgumu sana, na ni Simba anaacha alama dhidi ya timu ambazo zinaelekea kushuka daraja. Maana kuna ugumu mkubwa sana. Mpaka sasa hivi inabaki mechi moja, aliyeshuka daraja ni mmoja ambaye ni Mbeya Kwanza. Kwa hiyo inaweza kukupa taswira kwamba msimu huu ulikuwa ni mgumu. Lakini vile vile inawezekana Yanga anaonekana ameperform. Fine, ameperform, lakini hebu tuangalie misimu ambayo Simba ana perform, idadi ya wafungaji ilikuwaje? Ulikuwa unakuta safu ya ushambuliaji ya Simba pekee imefunga magoli 50. Lakini msimu huu imekuwa ni nadra sana kwa anayetaka ubingwa, mfungaji wake anaongoza kwa goli 16. Kati Meddie Kagere alifunga magoli 40 ndani ya misimu miwili. Magoli 40 ni mengi sana ndani ya msimu kwa mchezaji mmoja. Kwa hiyo kwangu mimi msimu huu ulikuwa ni mgumu na hakuna ambaye alikuwa tayari kushuka daraja, isipokuwa tu kwa Mbeya Kwanza, labda kwa ugeni wao, changamoto za hapa na pale, kuondoka kwa kocha vile vile, wachezaji wake muhimu pia, mtu kama Ngusha anaondoka na yaacha timu katika mazingira yale. Kwa hiyo nafikiri msimu huu kwangu utabaki katika historia kati ya msimu ambao wamebahatisha. Not true. Yanga na goalkeeper Djigui Diarra ambaye mwaka jana taifa lake lilikuwa nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika na alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walishiriki AFCON 2019 mpaka hatua ya 16 bora. Inayani Kibangala amecheza Morocco. Amecheza nadhani finali ya Confederation Cup akiwa na AS Vita amecheza. Ina Shabani Juma beki bora msimu uliopita na assist, anatop assist kwenye ligi ya Kongo msimu uliopita. Una Khalid Aucho amecheza Misri, amecheza Kongo, amecheza Kenya, akawa kiungo bora wa msimu akiwa na Gor Mahia. Amecheza Uganda akiwa ameingia kwenye orodha ya wachezaji watano wanaowania tuzo ya mchezaji bora. Amecheza Misri kama ambavyo nimesema El Makasa. Wana Fiston Mayele msimu miwili mfululizo anafunga magoli 20. Msimu wa kwanza anafunga goli 12, anafungana katika top scorer wa ligi kuu Kongo. Msimu uliofuata anakuwa top scorer wa AS Vita magoli 11. Msimu huu ana magoli 15 ndani ya Yanga. Ukiangalia trend ya nyota hawa kadhaa ambao nimekutajia, wana Bakari Mwamnyeto ambaye obvious tunajua ndo alikuwa mchezaji ambaye amenunua ghali katika msimu ule ambao Simba Yanga alimaliza nafasi ya pili. Wana mtu kama Shoboy, senior player wa Azam kwa muda mrefu. Saido Ntibazonkiza amecheza Ulaya, amecheza Holland, amecheza Uswizi, amecheza Ufaransa. Hebu angalia quality ya hiki kikosi. Kwa picha haraka haraka unaona kabisa ni timu ambayo ilistahili kuweza kubeba ubingwa kwa kuangalia profile ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini pia wana mtu kama Nabi ambaye msimu uliopita anaonekana kutengeneza timu yake project, walikubali. Msimu huu amekuja. Wanamuongezea bwana Cedric Kaze ambaye amewahi kunyakua ubingwa wa ligi kuu Burundi akiwa kocha wa Atletico, tena unbeaten bila kufungwa 2011. Now you can see, huwezi kushangaa hichi ambacho Yanga amekifanya. Nadhani kilichosababisha pia Yanga akapata confidence ya msimu huu ni kwa sababu project ya Simba pia ndio ilikuwa inakwama.
Umemchagiza Fiston Mayele hapo. Tuzungumze kuhusu yeye kidogo na mwenzake ambaye wanachuana sana kwenye resi ya ufungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, George Mpole. Kwako binafsi, Fiston, George Mpole, who is the best?
Mimi katika vitu ambavyo natamani kuvifanya zaidi kabla ya kuwa compare, kuwashindanisha, mimi nadhani wanastahili pongezi. Na naamini wameleta competition nzuri, wametupa ladha ya mchezaji nje ya Simba na Yanga anaanza kusifiwa. Wanatuletea ladha tofauti. Mara mwisho sikumbuki mchezaji kutoka nje ya Dar es Salaam kuwa mfungaji bora au kuleta fujo tu kwenye kuwania kiatu cha mfungaji bora. Nakumbuka atakuwa alikuwa ni Abdurrahman Juma, alikuwa Mtibwa. Kwa hiyo binafsi nimependa hii vita yao, na mimi binafsi niseme nawapongeza wote. Atakayeshinda Naamini wamestahili, na uzuri wote wamefunga magoli mazuri, yani sio tap in goals, yani sio mechanics, sio kwamba amekaa kwenye box sio katapa, hapana. Ni magoli ya Mayele, anafunga goli la acrobatics, anafunga goli nje ya box, anafunga goli la kutap in, anafunga goli la slow, I mean la solo. Ukija kwa Mpole anafunga goli la mbali, anafunga Simba. It's wonderful. Binafsi yangu mimi nadhani wote wanastahili pongezi na wameonyesha kiwango kikubwa.
Mmoja kati yao unamchagua nani? Tuseme sasa umepewa mikoba as a coach. Sokoni tuna Fiston.
Yaani niwe na nani kwenye mchezaji kwenye timu yangu? Of course Mayele. Mayele ni senior player compared to Mpole. Mpole nikitafuta profile yake previous season simuoni, nakuja kumuona katika msimu huu. Nadhani Mayele ambaye tayari ameenda kucheza paka Uarabuni, amerudi, ameenda kukimbizana na watu kama kina, kuna jamaa alienda Ulaya nani Ubelgiji ambaye alikuwa anacheza TP Mazembe akawa anashindania mfungaji bora. Amekuja msimu wa pili amekuwa mfungaji bora AS Vita. Nadhani kwangu Mayele is a top notcher kwa sababu ya profile yake, CV yake na aina ya magoli anayofunga. I love Mpole, napenda hard working yake. Nadhani Mpole ana mengi pia ya kuendelea kuprove zaidi katika misimu inayokuja, kuliko kuanza kumfanyia comparison na mtu ambaye tayari amesha prove Kongo na amekuja hapa ameonyesha kwamba ana kitu.
Tumemaliza, lakini nina bonus question moja. Official tumevalisha pete, tunaoli?
Bado nipo kwanza.
Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, huyo alikuwa ni Privadinho, mmoja wa wachambuzi nguli sana wa soka hapa Tanzania. Amechagiza kinagaubaga muone jinsi yeye anavyoona kwa kocha huyu mpya wa Simba na mambo mengine ya ligi kuu Tanzania bara, mwenendo mzima mpaka leo unavyokwenda kutamatika. Tumeenjoy mengi kutoka kwake na madini tumeyapata sana sana. Mimi ni Hussein Mchomvu, nite Diego nahodha Laxy TV, subscribe. Nyuma ya kamera ni Days. Mpaka wakati mwingine, bye.
Majirani!